Leo nipo na mchambuzi wangu mahiri katika kipindi chetu cha Kona Premier League, Najim Nagy, ambaye yeye ni mpenzi mkubwa wa timu ya Leicester. Tunataka tuzungumzie tu swala zima la timu ya Leicester msimu huu, yeye anaiona wapi? Kwa sababu tangu season imeanza wanaonekana wako baina wa baina. Kuna mechi wanakuwa wanatoa performance ya maana na kuna mechi nyingine wanakuwa labda hawafahamiki wako wapi. Kwa hiyo wacha tuwasiliane na Najim Nagy atueleze kwa ukamilifu. Naj, karibu sana katika kipindi cha Kona Premier League.
Asante, asante karibu.
Sawa, labda mwenzangu, unaionaje timu ya nyumbani msimu huu?
Kusema la kweli sivyo nilivyotarajia. Hata wapenzi wengine wa Leicester wanavyoiona timu iko katika hali ambayo inasikitisha. Ni kwamba tumeweza kucheza michezo 9, tumepoteza michezo 7, tumeshinda moja, tumedraw moja, na nadhani tumejiweka kwenye hali ambayo si ya kupendeza na tupo kwenye yani hatari, ingawa ni kwamba bado ligi haijafikia mbali, lakini kwamba kama tutaendelea kuwa hivi then kushuka daraja itakuwa inatuhusu. Na nadhani kuna mambo kadhaa ambayo inabidi yaangaliwe vizuri, ikiwepo kwamba wawekezaji kwenye timu ama wenyeji wa timu inabidi wawe makini sana. Ukiangalia ni kwamba hatujasajili wachezaji wote isipokuwa mmoja tu, na hiyo ilitokea kwamba baada ya kumuuza mchezaji ambaye ni beki wa nyuma na center half Wesley Fofana kwenda Chelsea, then hapo tukaweza kumsajili Wout Faes Mbelgiji ambaye ndo sahii amechukua nafasi yake, na hiyo ndio usajili pekee ambao uliofanywa, ingawa wapenzi walitarajia pengine kungeweza kuwa na usajili zaidi ili kuweza kuboresha timu, lakini ninachoona mimi ni kwamba wachezaji wapo, isipokuwa pengine kuna matatizo fulani, labda pengine kuna wachezaji ambao hawataki tena kumchezea huu mkufunzi wa sasa Brendan Rodgers, ama ni kwamba pengine yeye Brendan Rodgers anahisi kulikuwa kunahitajika kusajiliwa wachezaji ambao naamini kwamba kitu kama hichi alitaka yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa ilikuwa hakuna fedha za kutosha, then kitendo hicho hakuweza kufanyika. Kwa hivyo kuna mambo ambayo amechangia kuiweka Leicester City kwenye hali kama hii.
Sawa. Tukitizama kwa sababu kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili kuna wachezaji wengi sana wa Leicester ambao walikuwa vilabu tofauti tofauti vinawataka, ikiwemo Fofana ambaye kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya kwa Leicester alikamilisha usajili wake kwenda timu ya Chelsea. Vile vile kuna goalkeeper ambaye alikuwa ni mmoja katika mabest goalkeeper katika Premier League, naye Schmeichel amekwenda zake Nice kule Ufaransa. Alafu kuna Tielemans, Youri Tielemans naye alitakiwa vilabu vingi, lakini still amebaki kwenye timu. Kitu gani ambacho nahisi kilikuwa kinawapelekea Leicester kuacha kuwauza wachezaji ambao tayari walikuwa wanaonyesha desire ya kutaka kuondoka na kung'ang'ania kuwa nao, ambapo kwa mfano wengi wa wapenzi wa Leicester nishawasikia wakizungumza kwa wanasema, na wao ulimention hapo sasa hivi kuwa labda wanacheza kwa ajili ya kucheza tu, lakini hawachezi kwa ajili ya timu na kwa ajili ya manager.
Ni kweli kulikuwa na fununu mbalimbali kwamba kuna wachezaji wanatakiwa na vilabu vingine, vilabu ambavyo vipo Uingereza na nje ya Uingereza kwenye ligi tofauti barani Ulaya. Mchezaji kama Tielemans nadhani tetesi hizi zilikuwa kwa muda mrefu kabla, nadhani wakati msimu unataka kwenda kuisha, msimu uliopita na ulipokuwa unataka kuanza, habari hizi zilikuwa zinaenea kila mahali, kwenye magazeti, kwenye mitandao. Ilikuwa tunaona kwamba kuna timu kadhaa zinamtaka Youri Tielemans, na jambo hili limempelekea yeye Tielemans nadhani kuwa unsettled kwa kuwa hajui anabakia ama anaondoka. Kwa hivyo vitu kama hivi nadhani ndio vimechangia kwenye timu kuwa katika hali kama hii. Jambo la Fofana, usajili wake limekuja kwa haraka, nadhani wapenzi wengi hawakutarajia. Nadhani hili lilikuja kipindi ambapo Chelsea wamepata mwekezaji mpya ama mwenyeji mpya, ikabidi yani yeye kutaka kusajili wachezaji tofauti tofauti na kuona kwamba kuna matatizo kwenye timu ya Chelsea, wanahitaji kuboresha nafasi ya nyuma ya defense. Basi Fofana ikatokezea ni kwamba ni mchezaji ambaye pengine wangemhitaji, na kwa kuwa ni mdogo, basi wakajaribu bahati yao na fedha waliotoa ni kubwa. Nadhani na hicho ndio kilichopelekea yeye Fofana mwenyewe ku submit yani transfer request kutaka kutoka, ambalo jambo ambalo lilimkera sana Rodgers, lakini ilikuwa hapana tena budi, usajili huo ukafanyika. Na wachezaji, yani kuna wachezaji kadhaa ambao wametakana na vilabu vingine. Mchezaji kama Maddison Newcastle pia wamekuwa wakifuatilia, na vile vile kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao inaisha. Sasa nadhani Leicester ni kwamba fedha alikuwa hawana, na wakati huo huo ni kwamba wanahofia, je, kama tutahitaji hizo fedha tuwauze wachezaji, hatutoweza kukamilisha usajili pengine kwa wakati, ama tutakuwa hatuna timu nzuri ambayo itakayobakia ili kuweza kuipeleka hii timu ama kuiweka kwenye nafasi nzuri kwenye Premier League. Sasa ni jambo ambalo Leicester walikuwa na wasiwasi sana kuuza wachezaji ambao ni wa umuhimu, na kuondoka kwa Kasper Schmeichel ambaye ni goalkeeper ambaye amekuwa kwenye klabu hichi kwa muda miaka 11, season 11, na tunaona kwamba alikuwa ni mchezaji muhimu mpaka kumpelekea yeye kuwa nahodha misimu miwili nyuma baada ya Wes Morgan kuondoka.
Ndio.
Nadhani hilo ndo ni pengo kubwa. Tumeona kwamba goalkeeper ambaye yupo sasa Danny Ward amekuwa anapata shida sana kuchukua nafasi hii, kucheza katika kiwango ambacho pengine angeonekana kwamba anaisaidia timu kushinda mechi ama kufanya saves ambazo ni muhimu kwenye mechi. Unaona, imekuwa ni tatizo kubwa mpaka wapenzi wamekuwa wakipiga fujo. Na kuondoka kwa Kasper Schmeichel, transfer hii imeleta matatizo kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba yeye Schmeichel hatoweza kuondoka Leicester mpaka wapate replacement yake, lakini ikaonekana ni kwamba pengine kulikuwa na matatizo ya kutokubaliana baina yeye pengine na manager ama wenyeji wa timu, na akaamua kwamba inabidi aondoke.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama ninavyosema, matatizo yapo kila kona kwenye Leicester at the moment, na vile kwamba timu yenyewe imepata hasara kwa msimu uliopita wa takriban milioni 114, na tunaelewa kwamba wenyeji wa hii timu hela yao ilikuwa inatokana na duty free na kipindi cha COVID yote ilikuwa watu hawasafiri sana.
Ndio.
Kwa hivyo ile fedha ambayo ilikuwa wanatarajia kuikusanya ambayo wangeweza kuiwekeza kwenye timu imekosekana. Hivyo basi kuifanya Leicester kuwa kwenye matatizo ya kutaka kusajili wachezaji.
Sawa. Vipi kuhusu tetesi za kuwa Rodgers ana wachezaji ambao anawapendelea? Kwa sababu nishawahi kusikia kuwa baadhi ya watu wanazungumza kwa Rodgers wachezaji wa kigeni si choice yake, ingawa wana perform vizuri ukilinganisha na wenyeji. Mtu mmoja aliyetajwa ni Jamie Vardy, labda kwa nini anang'ang'aniwa, alafu ikatolewa mifano ya mchezaji mwingine kama Daka, Patson Daka labda na Ayoze Perez ambao wanaonekana wanafanya vizuri na wanakuwa hawapewi first team play. Kwa nini? Wewe unaonaje hili swala? Ni kweli Rodgers anafanya hayo mambo ama ni tu perception ya watu kwa sababu tu wale wachezaji hawaonekani kwenye games?
Unajua kuna vitu vingine ni vipo wazi, hauhitaji mtu kumvesha miwani ili apate kuona vizuri. Kuna wachezaji ambao wapo pale lakini hawapewi nafasi. Kwa hivyo hata kama utamlaumu huyo mchezaji, sijui utakuwa unamlaumu kwa sababu zipi, kwamba mchezaji sio mzuri, lakini kwa nini hachezeshwi? Mchezaji kama Daka, naamini kwa sasa Vardy ni wakati wa yeye labda kuwa anaingizwa kwenye dakika 15 20 za mwisho, unaona, ama kama ataanzishwa basi awe anaangaliwa ama anakuwa supervised mpaka pengine dakika ya 45 ama 50, alafu anaingizwa mchezaji mwingine. Lakini kama ameletwa Daka, Daka ilikuwa imeletwa ni replacement ya Vardy, na Vardy kwa sasa ana matatizo, ana injury ya hip ambayo inamsumbua kwa muda mrefu na anacheza kwa sindano, ni jambo ambalo linajulikana. Vardy anacheza na injury kwa muda mrefu sasa, na kwamba sindano ndo zinamsaidia yeye kumfanya yeye kuweza kucheza. Na kuna wachezaji kama Ayoze Perez. Ayoze Perez hatujamwona kwa kipindi kirefu akicheza. Nadhani mechi ya mwisho ambayo alicheza ilikuwa ni mechi ya Southampton, dhidi ya Southampton, na kuchezeshwa vile ni kwa sababu Rodgers anaamini kwamba mchezaji kama yule ana bahati nzuri akicheza na Southampton. Hakumchezesha kwa sababu nyingine yoyote. Baada ya hapo hatujamwona tena. Kuna mchezaji kama Soyuncu ambaye tulipomuuza Wes Fofana Hatukuwa na beki yoyote wa kukava pale, lakini Rodgers aliamini kwamba ni bora amchezeshe Ndidi pale ama amchezeshe Amati kuliko kumchezesha mchezaji ambaye ni natural center back kama Soyuncu. Tatizo ama sababu alokuja nayo ni kwamba alimuona mazoezini ni kwamba bado hajaperform kwenye kiwango ambacho anakitaka. Sasa sielewi kama mchezaji kama huyo unaona kwamba humhitaji kwenye timu na utamtumia, kwa nini usimuuze? Kuna mchezaji kama Vestergaard pia vile vile, sababu ni hizo hizo. Kwa nini yupo kwenye timu? Unachezesha viungo wa wachezaji wa wakati wanakuja kucheza sehemu ya nyuma. Una wachezaji ambao wanaweza wakachange game, unawaweka bench. Sasa ni kwamba Rodgers mwenyewe anajiweka kwenye matatizo, anaamini ama yeye anataka wachezaji wake kadhaa, pengine ni 13 tu ndio kama watakuwa fit atawachezesha. Yaani tunaamini kwamba Vardy atacheza, tunaamini kwamba Harvey Barnes atacheza, tunaamini kwamba Dewsbury Hall atacheza, tunaamini kwamba Maddison atacheza, lakini kuna wachezaji wengine ni kama utaona uwanjani basi ujue ni bahati kama atacheza. Mchezaji kama Mendy itakuwa ni bahati, mchezaji kama Ayoze Perez itakuwa ni bahati, Soyuncu itakuwa ni bahati, Patson Daka itakuwa ni bahati, Iheanacho vile vile. Kwa hivyo ni wachezaji wengi tu. Leicester tuna timu nzuri, isipokuwa Rodgers amekosa mwelekeo sasa wa kuweza kutumia vipaji ambavyo Leicester wanavyo. Kwa hivyo mimi nitamlaumu sana Brendan Rodgers kwa kutotumia nafasi hii ya kuwachezesha wachezaji wengine ambao wanastahiki. Yeye kwa mapendeleo yake mwenyewe inampelekea yeye kuiweka Leicester kwenye nafasi ambayo iko kwa sasa.
Sawa. Umesema clear kuwa wewe unamlaumu Rodgers kwa sababu wana wachezaji ambao hawachezeshi. Labda nikuulize kitu gani ambacho kinawapelekea Leicester mpaka sasa hivi kubaki na Rodgers? Kwa sababu kuna timu kwa mfano kama Chelsea, wao walikuwa hawapo vibaya kama wanaofanya Leicester na wamemanage kumfukuza meneja wao na timu nyingine mbili ambazo tayari nazo wameshafukuza mameneja. Kitu gani ambacho au uongozi au bodi ya Leicester inachelea nini kumfukuza kazi Brendan Rodgers?
Mimi naamini kwamba ingelikuwa performance hii ni kama misimu mitatu nyuma ambapo hapakujatokezea matatizo ya COVID na nini, Rodgers amekuwa ameshaondoka. Ninachoamini mimi ama kinachotendeka sasa ni kwamba Leicester wapo kwenye matatizo. Matatizo ya fedha ni makubwa sana, kwamba kama nilivyoeleza mwanzo, wameenda hasara ya takriban milioni 115 msimu uliopita. Vile vile wamekuwa kwenye uangalizi wa Financial Fair Play na UEFA. Sasa kwamba wanaona kama watamfuta kazi na ni Brendan Rodgers, ina maana inawalazimu wao wamlipe zile gharama zake, kwa kuwa ana mkataba wa miaka mitatu, alisaini mkataba wa miaka mitatu, mkataba mmoja ulisha. Kwa hivyo kuanza msimu huu ilikuwa ni mikataba miaka miwili imebaki. Kwa hivyo miezi kadhaa imeenda, kwa wakati ulikuwa wanaizungumzia kumfuta kazi ambao ni kama wiki 4 nyuma, ni kwamba inawalazimu wamlipe milioni 18. Unalipwa pesa kulingana na ule mkataba wako. Rodgers amesaini mkataba wa milioni 10 kwa mwaka, ina maana miaka mitatu ni milioni 30. Kwa hivyo katumia ile nafasi yake ambayo alisaini milioni 12 mshahara wake.
Sasa almost half.
Yeah, sasa kama kufutwa kazi wanaangalia ule muda ambao umebaki. Kwa sasa labda kama watamlipa itakuja tena pengine milioni labda 16, 15, sijui ni lini watamfuta kazi, kwa sababu ukiangalia sasa mpaka michezo World Cup ianze, kombe la dunia itakuwa baada tena mwezi mmoja. Je, watasubiria mpaka World Cup itakapoanza pengine ndo wachukue maamuzi waione Leicester itakuwa wapi, ama watachukua maamuzi wakati wote sasa, kwa sababu mechi iliyopita na Bournemouth ni mechi ambayo kila mpenzi wa Leicester alitarajia kwamba watashinda, na kuna kipindi ambacho Leicester walikuwa wanaongoza na tulikuwa tunaamini kwamba hii mechi itaisha, Leicester watarudi na alama 3 nyumbani, lakini ni kwamba mechi ilibadilika na ikaonekana wapenzi wa Leicester baada ya mechi wanaimba na kutaja jina la Rodgers kwamba afutwe kazi. Kwa hivyo nadhani wao wenyeji wa timu wenyewe tayari hili jambo washalifikiria kwamba tunataka tumfute kazi, lakini tukimfuta kazi tuna hela ya kumlipa, na sio hela nyingi kwa timu kubwa, lakini kwa timu kama Leicester labda sasa kwa kuwa wamejiweka kwenye matatizo haya ya fedha, wanaona pana ugumu fulani. Timu kama Chelsea imenunuliwa na wawekezaji wapya ambao wameweza kufuta deni lote ambalo lilikuwepo chini ya uongozi wa Abramovich, wakakubalika kutumia milioni 400, wakapewa ruhusa hiyo kwa kuwa wamelipa deni.
Hapana.
Kwa hivyo wako huru kutumia karibu milioni 400 kufanya usajili. Ndio tumeona Chelsea wanaweza kusajili wachezaji wengi sana kwa gharama zozote zile ambazo zinaitishwa na vilabu vingine. Unaona, mpaka wanaweza kuweka pre-contracts, mikataba ambayo wanaweka kabla hata mchezaji aje msimu ujao. Mchezaji kama Nkunku yule tayari wameshafanya pre-contract, mchezaji anakuja msimu ujao, lakini tayari washaweka mikataba, kila kitu, fedha ambayo itakayolipwa. Kwa hivyo jambo kama hilo ni gumu sana kuliona, yani kwenye klabu yetu ya Leicester liweze kufanyika, kumuondoa manager haraka namna hii na kuweza kuitoa pesa kwa urahisi. Labda waje na maamuzi ambayo watakana Rodgers mwenyewe, then wafanye ile mutual agreement, ndio kwamba ni kiwango tu kadhaa, badala ya kulipa pengine milioni 16 ama 17, wawe wataweza kumpatia milioni labda 7 ama 8, vitu kama hivyo.
Mutual agreement.
Unaona, pengine hapo itatusaidia, lakini kama atakuwepo na wachezaji niseme zaidi ya nusu wawe hawako tayari kucheza chini yake, basi itakuwa ni matatizo makubwa, kwa sababu tukiangalia sasa kama Leicester itashuka, pana wachezaji karibu 7 ambao wanaondoka free, wanamaliza contract zao. Kwa hivyo itabidi kutafuta wachezaji wadogo wadogo tu ndio kucheza Championship, na hiyo itakuwa ngumu kwa Leicester kuweza tena kurudi Premier League. Lakini mpaka sasa nina imani ni kwamba tutaweza kuturn table, kwa sababu kuna timu nyingi tu zipo kwenye matatizo. Ukiangalia Wolves, ukiangalia Aston Villa, ukiangalia nani Nottingham Forest, unaona Southampton. Kwa hivyo naamini kwamba kama watakuwa makini wachezaji wenyewe, waregeshe ile spirit ya team, then tunaweza kufanya mabadiliko, then tuangalie labda pengine msimu ujao tutaweza kuboresha timu vizuri zaidi.
Swali la mwisho, labda unaiona wapi Leicester season hii? Ingawa mwenyewe unasema mnaweza mkapindua meza, maneno ya Kiswahili, wa mtafanya vizuri na mtabaki mpaka next season. Wewe mwenyewe sasa ndani ya moyo wako Rodgers anabaki mpaka mwisho wa season, unahisi Leicester itakuwa iko wapi?
Hata kama Rodgers atabakia mpaka mwisho wa season, naamini kumaliza kwetu itakuwa kwenye maeneo labda ya namba 13 mpaka 17 hapo, lakini sio kushuka daraja, naamini hivyo.
Okay.
Manake kama nilivyosema, zipo timu ambazo zipo kwenye matatizo pia, lakini naamini kwamba Leicester tutaweza kutoka kwenye matatizo haya ili tuweze kubakia kwenye Premier League.
Sawa, shukran sana Naji, naona kidogo hauko vizuri kwa sababu timu yako, maanake unazungumza kama una masikitiko na timu yako hiyo.
Ni kweli ukiangalia ni kwamba yani sijategemea kwamba Leicester watakuwa kwenye hali kama hii. Yani ni jina ambalo lishasambaa ulimwengu mzima. Leicester tumeshajulikana ni timu ya aina gani. Unaona, tunaeleweka sasa na wachezaji wenyewe wanatambulika.
Ndio.
Unaona, tuna wachezaji wenye quality nzuri. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana, na ni wengi ambao wanashtushwa na ama wanasikitishwa na kitu kama hichi, kuona Leicester wana struggle kuwa kwenye eneo la kushuka daraja, na nisingependelea kweli kuiona timu yangu kushuka daraja, kwa sababu itanivunja moyo sana, kulingana kwamba tumetoka mbali, tumeweza kuwa na wawekezaji wazuri, tumeweza kuitengeneza stadium na tuko kwenye harakati ya ku expand, kufanya marekebisho ya stadium. Kwa hivyo naamini kwamba owners wa timu watarudi nyuma, wapate kufikiria, pengine January tutarudi na kasi nyingine ambayo tutaweza kusajili wachezaji ambao wanahitajika, ama hawa hawa ambao wapo Rodgers ataweza kukaa chini na kufikiria kwamba anahitaji kufanya mabadiliko kidogo ili kuweza kuileta timu kwenye salama na kuona tena Leicester ile ambayo tumeiona kwa misimu kadhaa nyuma.
Sawa, shukran sana Naj. Asante sana wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni Najim Nagy. Yeye ni mmoja kati ya wasapoti mkubwa wa timu ya Leicester, mwanachama vile vile ni kinyozi wa wachezaji wa timu ya Leicester. Kwa leo hatuna la ziada, tukutane tena kwenye vipindi vijazo. Bye.